Siku ya ngapi leo? Eh? Siku ya ngapi? Nitakupa mafuta wewe ambao hujapata ile mafuta ya pawa ya utajiri, sawa na Kumbukumbu la Torati 8:18. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Sasa na nimetamani hivi, na naomba niseme rasmi, naomba ununue notebook. Amen. Nunua notebook alafu uiandike somo la utajiri wa kiungu. Bwana Yesu atusaidie. Huwa wakati mwingine ninaangalia nasikia machozi yananitoka. Kwa nini wakati mwingine naangalia? Unakuta Mungu anakuletea watu wawili tofauti. Mtu wa sasa ninayemuona ni masikini, amechoka, ana dira ya maisha, lakini ulimwengu wa roho unamuona ni mtu mkubwa ambaye ametajirika na amewatajirisha wengine pasipo yeye kujua. Na kwa nini watu wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji kutafuta mali? Kuna siri gani iko ndani ya neno la Zaburi ya 24 linalosema nchi na vyote vijazavyo dunia? Kuna siri gani iko hapo? Ndio maana nataka ununue notebook pekee itakaobeba hivyo vitu, na Mungu akinijalia neema naweza nikaandaa kitabu, haleluya, cha habari ya utajiri wa kimungu. Bwana Yesu atusaidie. Sisi hatutakiwi kukopa, tunatakiwa kukopesha. Ndio maana nilisimama hapo kipindi kile nikafundisha habari ya madeni. Tuliona wiki iliyofuata watu walilipa madeni, hawajui hata pesa zilitokea wapi. Mtu amedaiwa miaka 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 miaka, anatumikiaga madeni. Mungu ameniagiza na somo hilo nalianza Jumanne, nenda kamwambie na mwingine. Haleluya. Jumanne nataka tukutane hapa. Tutakapokutana nitakufundisha masomo ya kina sana, alafu nitakuombea maombi ya kina sana yanayotokana na utajiri. Haleluya. Na baada ya hapo Alhamisi nitataka nikutane mimi na wewe tukiwa wawili. Bwana Yesu atusaidie. Nataka nikutane mimi na wewe tukiwa wawili. Nataka tengeneza ofisi pale. Wangapi wako tayari kesho tuchangie ofisi tengenezwe hapo? Tutakutana tukiwa wangapi? Wawili. Bwana Yesu atusaidie. Nataka nikutane na wewe Jumanne, nitakupa maagizo namna unavyokuja kumuona Nabii Alhamisi. Haleluya. Kwa hiyo njoo ukiwa umenunua notebook yako au daftari lako lenyewe, lisichanganyikane na haya masomo niliyokufundisha mengine. Haleluya. Lijitenge lenyewe ili uelewe hivi kumbe nimeshindwa kufanikiwa kwa sababu sikuelewa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa baadaye nitatoa mafuta wala wangapi hawajapata mafuta ile niliyotoa? Nyosha juu kama hujapata mafuta. Baadaye nitatoa mafuta hayo na utaenda kuanza kazi leo. Nilisema unayatumia kwa kuoga kila siku saa ngapi? Saa 12 alfajiri. Bwana Yesu atusaidie. Na utayachanganya kwenye mafuta yako ya kawaida ambayo ni mafuta ambayo unajipakaga kila wakati. Tutaweka tutone kidogo, utakuwa unajipaka mafuta hayo. Bwana Yesu atusaidie. Daudi alipakwa mafuta akatoka machungani. Kuna familia zitatoka machungani. Kuna familia lazima zitatoka machungani. Bwana Yesu atusaidie. Yaani unakuta mtu ana roho ya dhiki, yaani mwisho wa mwezi unafika hata shilingi 500 huana. Alafu tunaridhika na hali tulizo nazo, alafu tumeokoka. Mtu aliyeokoka anatakiwa kuwa kipaumbele kwa kuongoza kwa baraka. Kuna kitu unaelewa? Anatakiwa kuwa kipao. Nitakuja kufundisha mambo mengi sana. Afya inahusiana nini na uchumi wa mtu? Magonjwa yanahusiana nini na baraka za mtu? Lakini pia vita vya kifamilia vinahusiana nini au vinaathiri vipi uchumi wa mtu? Lakini pia aina ya biashara unaoifanya katika mazingira yake, kwa sababu kila mmoja tu hapa